Jambo wa Kristo wenzangu, na karibuni katika misa hii takatifu, Jumapili ya tatu ya Pasaka, tunapoangazia sana vile Kristo alitembea na wanafunzi wake wakienda safarini kwenda Emau, na Kristo akakaa pamoja nao. Katika safari zetu Kristo atembee nasi na tumkaribishe akae pamoja nasi, na tumtambue hasa katika kuumega mkate, yaani the solidarity at home. Misa hii imeombwa na Boniface Kamau. Anamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kumlinda na kulinda familia yake, na pia kwa kulinda dada yake ambaye yuko katika nchi ya Qatar. Pia tumuombee Elizabeth Mwangi ambaye anamshukuru Mungu kwa baraka ambazo amemjalia pamoja na watoto wake Ofra na Imani, na anamuombea mumewe Paul Mwangi aliyeaga. Mungu amjalie raha ya milele mbinguni. Pia misa hii imeombwa na Mwangi na familia wanaomshukuru Mwenyezi Mungu kwa kusherehekea siku ya kuzaliwa kwa mtoto wao Philip Mark Philip Mwaniki ambaye leo hii atakuwa mwaka mmoja tangu kuzaliwa. Mungu amjalie afya njema. Pia misa hii imeombwa na Crispin, imeombwa na Gaspar Jumwa. Anamshukuru Mungu kwa neema ambazo amemjalia na naomba Mungu abariki kazi ya mikono yake na asimame na familia yake. Anawaombea roho ya mama yake Grace pumziko la amani. Pia kuna ndugu ambaye yuko katika nchi ya Togo, anaitwa Teko. Wanashukuru Mwenyezi Mungu kwa kusherehekea miaka 6 ya ndoa yao. Mungu awabariki. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Amina.
Bwana awe nanyi. Awe pia. Ndugu zangu, tujute dhambi zetu tupate kujiweka tayari kutoa sadaka takatifu. Na kuungamia Mungu Mwenyezi, nanyi ndugu zangu, kwani nimekosa Kwa kurudishiwa ile heshima ya kuwa wana wa Mungu, waitazamie ile siku ya kufufuka kwao, wakitumaini kupewa pongezi. Tunaomba hayo kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo mwanao, anayeishi na kutawala nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu, Mungu daima na milele.
Amina.
Somo katika kitabu cha Matendo ya Mitume mlango wa pili mstari wa 14 tena 22 hadi 33. Petro alisimama pamoja na wale 11, akapaza sauti yake akawaambia, enyi Waisraeli, sikilizeni maneno haya. Yesu wa Nazareti alikuwa mtu aliyethibitishwa kwenu na Mungu kwa miujiza, maajabu na ishara alizozifanya Mungu kwa nafsi yake yeye kati yenu, kama mjuavyo wenyewe. Kwa azimio la Mungu na kujua kwake tangu zamani, huyu Yesu alitolewa nanyi, mkamsulubisha kwa mikono ya watu wasiojua sheria, mkamuua. Lakini Mungu alimwopoa na utumwa wa mauti, akamfufua, kwa maana haikuwezekana ashikiliwe na mauti. Maana Daudi alisema juu yake, namuona Bwana daima mbele yangu, yupo kuume kwangu, nisitikisike. Kwa hiyo moyo wangu wafurahi na ulimi wangu unashangilia. Hata mwili wangu utakaa na tumaini, kwa maana hutaacha roho yangu kuzimu, wala hutamwacha mtakatifu wako aharibike. Unanionyesha njia za uzima, utanijaza furaha mbele ya uso wako. Ndugu, afadhali niseme waziwazi mbele yenu juu ya baba yetu Daudi kuwa alikufa na akazikwa, na kaburi lake lipo kwetu mpaka siku hii. Kwa kuwa alikuwa nabii na alijua ya kuwa Mungu amemwapia kiapo kwamba atamketisha mmojawapo wa wazao wake katika kiti chake cha enzi. Alisema aliyoonyeshwa kuhusu ufufuko wa Kristo, ya kwamba hakuachwa kuzimu wala mwili wake haukuona uharibifu. Yeye Yesu huyu Mungu amemfufua, na sisi sote ni mashahidi wa mambo hayo. Naye baada ya kupalizwa na kuwekwa mkono wa kuume wa Mungu na kuipokea ahadi ya Roho Mtakatifu kutoka kwa Baba, ametumiminia huyo Roho kama mnavyoona na kusikia. Neno la Bwana.
Wimbo wa katikati.
Bwana, utanijulisha njia ya uzima.
Bwana utanijulisha njia ya uzima.
Bwana, utanijulisha njia ya uzima.
Bwana utanijulisha njia ya uzima.
Bwana, utanijulisha njia ya uzima. Bwana, utanijulisha njia ya uzima. Bwana, utanijulisha njia ya uzima. Bwana, utanijulisha njia ya uzima. Unilinde Mungu, kwa maana nakimbilia kwako. Nimemwambia Bwana, wewe ni Bwana wangu, wewe ni Bwana wangu. Bwana ndiwe urithi wangu na kikombe changu, ndiwe uishikiliaye hatima yangu, hatima yangu. Bwana, utanijulisha njia ya uzima. Bwana, utanijulisha njia ya uzima. Nitamtukuza Bwana aliyenipa shauri, kwa moyo wangu wote wanifundisha. Nimemweka Bwana mbele ya macho yangu daima, kwa kuwa yuko kulia, sitatikisika. Bwana, utanijulisha njia ya uzima. Bwana, utanijulisha njia ya uzima. Kwa hiyo moyo wangu unafurahi, roho yangu inashangilia, moyo wangu utapumzika salama, kwani hutaiacha nafsi yangu, hutaiacha nafsi yangu kuzimuni, wala hutakubali akuamini aone uharibifu, uharibifu, aone uharibifu, uharibifu. Bwana, utanijulisha njia ya uzima. Bwana, utanijulisha njia ya uzima. Utanijulisha njia ya uzima, utimilifu wa furaha mbele ya uso wako na Utanijulisha njia ya uzima.
Somo la pili, somo katika barua ya kwanza ya Mtakatifu Petro kwa watu wote. Sura ya kwanza aya ya 17 hadi 21. Wapendwa, ikiwa mnamwita Baba yeye amhukumuye kila mtu bila ubaguzi kadiri ya matendo yake, imewapasa kuenenda kwa uchaji wa Mungu muda wa kukaa kwenu hapa ugenini. Mmejua kwamba hamukukombolewa kwa vitu vinavyoharibika kama fedha au dhahabu katika mwenendo wenu wa upuzi mlioupokea kwa baba zenu, bali mmekombolewa kwa damu azizi ya mwana-kondoo asiye na ila wala waa, ndiyo ya Kristo. Huyo ameteuliwa tangu kabla ya kuumbwa ulimwengu, lakini amefunuliwa mwisho wa nyakati kwa ajili yenu. Kwa ujumbe wake yeye mnasadiki kwa Mungu aliyemfufua katika wafu na kumpa utukufu, mpate kusadiki na kumtumainia Mungu. Neno la Bwana. Shukuru Mungu. Tusimame kwa shangilio.
Haleluya, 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 haleluya.
Bwana Yesu, tufunulie maandiko matakatifu, ifanye mioyo yetu iwake unaponena nasi.
Haleluya, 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 haleluya. Bwana awe nanyi. Somo la Injili takatifu ilivyoandikwa na Luka. Utukufu kwako, e Bwana. Siku ile ile ya kwanza ya wiki, wafuasi wawili wa Yesu walikwenda katika kijiji jina lake Emau, maili 7 kutoka Yerusalemu. Nao walikuwa wakiongea kuhusu yote yaliyotendeka. Walipokuwa wanajadiliana hivi, Yesu mwenyewe aliwakaribia akajiunga nao. Macho yao yalikuwa yamezuiwa wasimtambue. Naye akawaambia, hayo ni maneno gani mnayosemezana mnapotembea njiani? Wakasimama wamekunja nyuso. Mmoja wao jina lake Kleopa akamjibu, Je, wewe ni mgeni wa pekee Yerusalemu asiyejua yaliyotendeka siku hizi? Naye akawauliza, mambo gani? Wakamwambia, mambo ya Yesu wa Nazareti. Alikuwa nabii mwenye enzi katika matendo na maneno mbele ya Mungu na watu wote, na namna makuhani wakuu na wakubwa wetu wa serikali walivyomhukumu afe, wakamsulubisha. Sisi tulitumaini ya kuwa ni yeye atakayeikomboa Israeli. Lakini juu ya hayo yote, leo ni siku ya tatu Tangu mambo hayo yatendeke. Pia wanawake wengine wa kwetu wametushangaza. Walikwenda kaburini asubuhi mapema, lakini hawakuona mwili wake. Wakarudi na wakasema wametokewa na malaika waliosema kwamba yu mzima. Baadhi yetu walikwenda pia kaburini, waliona vivyo hivyo kama wanawake walivyosema, ila yeye hawakumuona. Naye akawaambia, enyi wenye ufahamu kidogo na mioyo mizito kwa kusadiki yote walioyasema manabii. Je, haikumpasa Kristo kuvumilia mateso hayo na hivyo kuingia katika utukufu wake? Akaanza kwa Musa na manabii wote kuwafunulia maneno yaliyomhusu yeye mwenyewe katika maandiko yote. Walipokaribia kile kijiji walichokuwa wakienda, yeye alionyesha dalili ya kuendelea mbele, lakini wakamsihi wakisema, kaa nasi, kwa maana kuna kuchwa na mchana unakoma. Basi akaingia kukaa nao. Alipokaa mezani pamoja nao, alitoa mkate, akaubariki, akaumega, akawapa. Mara macho yao yakafumbuliwa, wakamtambua, naye akatoweka machoni pao. Wakaambiana, je, mioyo yetu haikuwaka ndani yetu aliposema nasi njiani na kutufafanulia maandiko? Na saa ile ile wakaondoka wakarudi Yerusalemu. Huko wakawakuta wale 11 na wenzao wamekusanyika, wakawaambia, hakika Bwana amefufuka, amemtokea Simoni. Nao pia wakasimulia yaliyowatukia njiani na jinsi walivyomtambua katika kuumega mkate. Injili ya Bwana.
Sifa kwako, Ee Kristo.
Basi ndugu na dada katika Kristo, tunawasalimu katika jina la Yesu. Hii ikiwa Jumapili ya tatu ya Pasaka, na masomo ya siku ya leo, somo la kwanza limetoka katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 2 aya ya 14 tena 22 hadi 33. Zaburi imetoka kwenye Zaburi ya 16, na somo la pili limekuwa ni barua ya kwanza ya Mtakatifu Petro sura ya kwanza mstari wa 17 hadi 21, na injili ya leo imetoka kwenye Injili ya Luka mlango wa 24 mstari wa 13 hadi 35. Na hii siku ya Jumapili, tafakari yangu itakuwa hasa kwenye somo la Injili, na nimeipatia kichwa cha Yesu au Mungu ambaye anaambatana nasi katika barabara za maisha yetu. The God who walks with us along the paths of our lives. And there are three moments that I want to focus on. Three moments in the life of the disciples on the road to Emmaus.
Hatua ya kwanza ilikuwa ni uamuzi wa hawa mitume kuondoka Yerusalemu. Tukikumbuka vizuri agizo la Bwana wetu Yesu Kristo, aliwaambia kwamba wabaki pamoja, wasali na wangojee ujio wa Roho Mtakatifu. Those were the instructions of Jesus, to stay together and pray as they wait for the outpouring of the Holy Spirit. Lakini tumesikia kwamba badala ya kuwafuatilia hayo maagizo, wanaondoka Yerusalemu kurudi kwao huko Emau, kwa sababu Yerusalemu haikaliki. Jerusalem has become a ghost city. The memories of the death of Jesus are too much for them. And the only solution they see is to flee, to run away. Jerusalem is like ground zero. All their hopes, all their dreams have been dashed. So they decide to go away. They had invested their time, their energy, their lives in following Jesus. Na tunasikia wakisema kwamba tulidhani kwamba ni yeye ambaye ataikomboa Israeli. These are people who are completely flat in terms of their faith. And it has happened also to us. There are people, there are places, and there are situations we have also run away from. Because if you compare the investment you have put in emotionally, financially, in terms of time, and what you have been given back, betrayal, insults, bitter memories, we easily block such people. We mute their WhatsApp conversations. We even left the WhatsApp groups because we want to leave them behind us so that we can turn the page and begin afresh. So we cannot blame these two disciples. This is an experience each one of us has also gone through. That was the first moment, the decision to leave Jerusalem, because they feel they have lost everything. Moment number two. As they are running away from Jesus, Jesus is pursuing them. Jesus is looking for them. Jesus is coming after them. Dear friends, wakati Yesu alikutana na hawa mitume, a stranger, all he did was to ask a question. And Jesus is a master teacher. Anauliza maswali ambayo yule ambaye anasikiliza hayo maswali yanamfanya afungue roho yake yote na amwambie kile ambacho kiko ndani. Kwa nje watu wanaweza ona tabasamu, tumejipaka mafuta, wafikirie kwamba kila kitu kiko sawa.
When you see the waters of a river flowing very peacefully, very clean, you may never know that beneath that water there are rocks. There is even sand. Hakuna matope. So Jesus wants to go deep within the hearts of these disciples so that they can open up and tell him what exactly they are going through. Na katika Biblia, kila wakati ambapo Yesu anauliza maswali, kuna mafundisho makubwa yanayojitokeza. Wakati Yohane Mbatizaji alinyosha kidole na akaonyesha mitume wake kwamba huyu ndiye mwana kondoo wa Mungu, na hao mitume wake wawili wakaanza kumfuata Yesu. Neno linasema kwamba Yesu aligeuka na akawauliza, je, mnatafuta nini? What are you looking for? A very important question to each and every one of us. What is your purpose in life? What is your driving force? What are you looking for? Having dry ambitions that head nowhere. You don't care how many people you kill along the way, so long as you reach where you want to go. Is that what really life is all about? Jesus asking these two men, these two disciples, what is it that you are looking for? Or even the question ambayo Yesu aliuliza wanafunzi wake, watu wanasema kwamba mwana wa mwanadamu ni nani? And apart from giving the opinion of the masses, what about you, my closest collaborators? Who do you say I am? Remember when he went to the house of Mary and Martha? Amezika Lazaro. Na Yesu akawauliza, je, mmemweka wapi? Where have you buried that which was so dear to you? In your eyes it may be rotten. In your thinking it is completely finished. Jesus was asking them, show me where you have placed that which is dead according to your own mind and heart. So Yesu akiuliza hawa wafuasi, mnazungumzia nini? Ni nafasi yake ya kutaka wafungue roho zao. And there is a lot of healing when we open our hearts, when we share the disappointments, the frustrations of life. That is what psychologists do. They invite you through their leading questions to open up. Now, when these two disciples open up and tell Jesus, what they are saying is actually a creed. Kwamba Yesu alikuwa nabii katika matendo na maneno yake, ni mtu ambaye alikuwa na neema ya Mungu. Wakubwa wetu walimshtaki wakamhukumu afe, wakamsulubisha, na siku ya tatu wanawake wakaenda kaburini, hawakumpata kwamba amefufuka. That is a creed. So dear friends, that was the second moment when Jesus poses that leading question. What are you thinking? What is going through in your mind? What frustrations are you going through in your family? How disappointing has your relationship been? How flat has your prayer life become? Questions that make you open up your heart.
As you run away from God, as you think that God has forgotten you, unknown to you, just like these disciples on the road to Emmaus, Jesus is looking for you. Hatua ya tatu ilikuwa ni Yesu kufanya dalili ya kwamba anataka kuendelea, na neno limesema kwamba hawa mitume walimuomba, wakasisitiza kwamba akae nao. Stay with us. The day is far gone and it is almost evening. Darkness is about to surround us. Don't leave us alone. Fear, anxiety is engulfing us. If you depart from us, that fear shall paralyze us. Yesu anapokaa nao, yeye si mgeni tena, amekuwa sasa Bwana wa nyumba, na ni yeye ambaye anachukua mkate, anaubariki, anaumega na kisha anawapa. And it is at that moment that their eyes are opened. That moment of communion, that moment of sharing the meal. Kristo wapendwa, macho ya hawa mitume hayakufunguka wakati Yesu alikuwa anawahubiria mambo ya Musa na manabii, even though that was important. Macho yao yalifunguka pale ambapo Kristo aliumega mkate. In that brokenness, that is when they discovered Jesus. And the scales fell off from their eyes. They recognized Jesus in the Eucharist. Na macho yalipofunguka, tumeambiwa kwamba waliondoka upesi kwa furaha kubwa kurudi Yerusalemu, ambapo wale 11 walikuwa wamejifungia ili waweze kuwaletea habari njema. The good news was too good to be kept by these two. They had to go out and share that joy. So Wakristo wapendwa, jambo ambalo ningependa kumalizia nalo ni hili kwamba Yesu baada ya kufufuka kwake angeamua kukaa mbinguni na kuenjoy maisha, akae kuume kwa Baba yake, asherekee milele yote, lakini hakufanya huo uamuzi. He decided to come down and hit the road, looking for his disciples, his followers, to strengthen them, to dry their tears, to give them peace, to forgive them for their betrayal. And that is why when she met Mary of Magdala, mwambia unalia nini? Usilie. That is Jesus, hitting the road, looking for those who are crying at this time. Jesus just telling you, do not weep, do not cry. I'm still with you. He's meeting Simon Peter, who has labored all night bila kushika chochote, na kumwonyesha atupe neti upande gani. How many of us find ourselves completely empty-handed at this time?
And you don't know, just like Peter, where the next meal for your family will come from. Jesus was there in that moment when Simon Peter had labored for nothing. He was there for the 11 ambao walikuwa wamejifungia ndani ya chumba. Huyu Yesu, wakati huu familia nyingi zimejifungia ndani ya nyumba zao kwa sababu ya uoga wa korona. Na hata kama milango imefungwa, madirisha yamefungwa, huyo Yesu bado ana uwezo wa kupenya. Na anapokutana nao hawakumbushi vile walivyomtoroka. Badala yake, he still confirms his confidence in them, calling Peter in front of the rest and asking him, Simon, son of Jonah, do you love me? Hamuulizi mbele ya wenzake ili kumwaibisha Simoni Petro. These men maybe were mocking Peter. After all the promises you made, you denied Jesus. So he had to call Peter in front of the 11 to confirm his authority and his position as a holder of the keys. So wherever you are locked in at this time, allow Jesus in. And really, this should not begin and end with Jesus. We also should become an Emmaus church. We should become an Emmaus parish. After hitting the jackpot, like Jesus, after hitting their own moments of glory like Jesus, tusijifungie tuendelee kula vinono na huku wenzetu wanaumia na njaa. An Emmaus church is a church that goes out to look for those who have given up in life, those who are hungry, those who are in prison, the orphans at Enkasiti, because that will be the criteria of your judgment, not on how many pieces of land you own or how big your gorofa is, but on how many who are naked you are able to clothe, how many who are hungry you are able to feed, how many who are in prison you are able to visit, how many who had given up that you are able to revive their hope. Let us become an Emmaus church. And we are doing it. There is a family katika hii parokia yetu, tangu tuanze appeal ya kuomba msaada wa chakula, kila Jumamosi this lady brings here 3 bales of unga. Not because she is the wealthiest in Kitengela, but because the hunger of a brother, of a sister means something to her. So many of us who are rich, and we know you because we know your story. Share. Share. It won't make you poor overnight. Even the story of the mustard seed. Kambegu kadogo, kwa neema ya Mungu umekuwa mti mkubwa, ndege za angani zinakuja zinajenga kioto. Can a branch fall off because of the weight of a nest? Why can't you allow people to pitch their small nests on you? Just like another family in our parish adopting another poor family in need. For the duration of the coronavirus, I'm going to provide for this family. I don't know how long it will take.
Invest in heaven, Bwana. There are two roads in the story of Emmaus. The road going to Jerusalem to share the good news, to bring food to those who are hungry. And I hope many of us are on that road. But there is also another road to Emmaus of those who have given up, those who are bitter with life, people who have been betrayed, people who are hungry and they are genuinely worried about where their food will come from. On this road to Emmaus, we have addicts who maybe feel helpless because they have tried everything to quit their addiction and they feel completely helpless. On this road to Emmaus, there are people who may have done sins in the past and they continue to haunt them. And maybe they feel in their hearts that even what they are going through today, maybe God is punishing them. They feel that they are not worthy to be loved by God. I just want to remind you, if you are on the road to Emmaus, Jesus is telling you to come back home. He's looking for you. Don't run away from him. He's pursuing you. Allow him to find you. Cleopas allowed Jesus to find him with his companion. Cleopas, a name which means the beloved of the Father. Even if you are on that road of despair, that road of giving up, you are still the beloved of the Father. May God find you and bring you back home.
Sasa baada ya tafakari nzuri ya Baba Paroko, tuseme sala ya Nasadiki. Nasadiki kwa Mungu mmoja, Baba Mwenyezi. Tuseme ile fupi. Nasadiki kwa Mungu mmoja, Muumba wa mbingu na dunia, Kristo Bwana pekee Bwana wetu, aliyezaliwa kwa uweza wa Roho Mtakatifu,
Akazaliwa na Bikira Maria, akateswa kwa mamlaka ya Pontio Pilato, akasulubiwa, akafa, akazikwa, akashukia kuzimu. Siku ya tatu akafufuka katika wafu, akapaa mbinguni, amekaa kuume kwa Mungu Baba Mwenyezi. Toka huko atakuja kuwahukumu wazima na wafu. Nasadiki kwa Roho Mtakatifu, Kanisa Takatifu Katoliki, ushirika wa watakatifu, maondoleo ya dhambi, ufufuko wa mwili
na uzima wa milele. Amen.
Tuombee kanisa na viongozi wote ambao wamepokea jukumu la kuongoza watu wa Mungu katika maendeleo ya kiroho. Ee Mungu Baba, bariki Baba Mtakatifu wetu Francisco, maaskofu, mapadri, ili kila wakati wanapoadhimisha Ekaristi Takatifu na kupitia katika ushuhuda wao wa kila siku, maisha yao kila siku, dunia yote iweze kukutambua na kutambua mwanao Yesu Kristo, ambaye kwa upendo mkuu alitoa uhai wake ili sote tupate kujumuishwa na kushirikishwa katika uzima wa milele. Wajalie waenende katika utakatifu Kupitia kwa neema zako. E Bwana, twakuomba.
Twakuomba utusikie.
Tuombee dunia yote. E Mungu Baba, wakati huu ambapo janga la korona linaendelea kuweka hofu miongoni mwa watu, penda kutujalia viongozi ambao wanasimama imara kama Petro, ili katika sera zao, uamuzi wao, waweze kuongoza watu wako kwa haki, amani na upendo, na pia waendelee kutunza vyema yale ambayo umetupa. Wasikuwe walafi, wasikuwe wachoyo. Hata ile kidogo ambayo imechangwa kusaidia wale wanaoteseka kwa ajili ya korona, wasije wakaiba. E Bwana, twakuomba.
Twakuomba utusikie.
Tuombee wagonjwa. E Mungu Mwenyezi, afya ya wagonjwa, daktari wa madaktari. Twaja mbele yako na wale wote wanaohangaika kama wale wafuasi wawili katika ile njia ya Emausi. Walikuwa wamepoteza matumaini, hawakuwa na tamaa ya kuishi kwa sababu yote ambayo walikuwa wameyatumainia yalikuwa yamekwisha. Twaja mbele yako na wagonjwa wote ulimwenguni wanaougua maradhi mbalimbali, si korona tu. Penda kuwatembelea, nyosha mkono wako ukawatakatifuze, ukawajalie nafuu, nasi tufurahi kuwaona wakiendelea na kazi zao za kawaida. E Bwana, twakuomba.
Twakuomba utusikie.
Tunaombea jamii ya Wakristo wote, hasa wakati huu ambapo familia nyingi zinajikuta zimefungiwa ama zimejifungia katika manyumbani mwao kwa sababu ya janga la korona. E Mungu Baba, penda kutembelea hawa watu wako vile ulivyotembelea hawa wafuasi katika ile njia ya Emausi. Tembelea wote ambao wanaishi katika hofu wakati huu, ukawabariki, waendelee kukutambua kupitia kwa neno lako, na hata kama hawezi kushiriki Ekaristi, kwa umbali waendelee kuwa na ile hamu ya kumtambua Kristo kila wakati wanapokumbuka mara ngapi wameshiriki Ekaristi. Ukawafunulie ufahamu, wakaelewe mpango wako kwa ajili yao.
Twakuomba utusikie.
Tukumbuke wote ambao kwa njia moja au nyingine wametusihi tuwaombee. E Bwana, unajua mahitaji ya kila mmoja wetu. Wote ambao kwa njia moja au nyingine wanategemea msaada wa sala zetu, ukawatembelee na ukawajalia wapate kweli wanayohitaji kwa imani na kulingana na mapenzi yako. E Bwana, twakuomba.
Twakuomba utusikie.
Tuombe kwa ajili ya marehemu. E Mungu Mwenyezi, tunakukabidhi mikononi mwako ndugu zetu wote ambao wameshatutangulia, wote waliokufa nje ya neema yako, kwa huruma yako kuu ukawapokee, na wale waliotutoka wakiwa na tumaini la kushiriki katika ufufuko wako, kwa wema wako ukawakaribishe, na wote ambao wameangamia kwa sababu ya janga la korona, wewe Mungu mwenye huruma, penda kuwafungulia na kuwaangazie mwanga wako usio na mwisho, na ukawashirikishe katika uzima wa milele. E Bwana, twakuomba.
Twakuomba utusikie.
Na kwa kimya hivi sasa, ndugu zangu, tumkabidhi Mwenyezi Mungu nia zetu nzuri tulizo nazo kwa ajili ya familia zetu, huku tunapoomba hili neno ambalo tumelisikia limetafarikiwa vyema, basi Mungu akalibariki mioyoni mwetu, nasi tuendelee kuwa wakarimu. Tuombe Mungu atupe ujasiri, tuwe wakarimu vile tulivyohubiriwa, ili utukufu wa Mwenyezi Mungu usambae kote. Kwa kimya tuombe. E Bwana, twakuomba.
Twakuomba utusikie.
Tumulilie mama yetu Bikira Maria, mama mwombezi wetu, mama anayetembea nasi Ili azidi kutuombea tupate neema tunazozihitaji na tuendelee kuwa waaminifu katika kumfuata mwanawe Yesu Kristo, tukisali. Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, utuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Tunaomba haya yote kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Amina. Sadaka yangu kwako ee Mungu, ni moyo mnyofu na uliopondeka. Tazama wapendezwa na kweli ya moyo, nawe wanijulisha hekima kwa siri. Nioshe kabisa na uovu wote, na kinywa changu kitanena sifa zako. Maana wewe Bwana hupendezwi na dhabihu za kuteketezwa, ama sivyo mimi ningalikutolea. Sadaka yangu kwako ee Mungu, ni moyo mnyofu na uliopondeka. Tazama wapendezwa na kweli ya moyo, nawe wanijulisha hekima kwa siri. Nioshe kabisa na uovu wangu, na kinywa changu kitanena sifa zako. Wapendezwa na dhabihu za haki kutoka kwa moyo mnyofu, zitolewazo juu ya madhabahu yako. Sadaka yangu kwako ee Mungu, ni moyo mnyofu na uliopondeka. Tazama wapendezwa na kweli ya moyo, nawe wanijulisha hekima kwa siri. Nioshe kabisa na uovu wangu, na kinywa changu kitanena sifa zako.
Salini ndugu, ili sadaka yangu na yenu ikubaliwe na Mungu Baba Mwenyezi.
Bwana apokee sadaka mikononi mwako
Kwa sifa na utukufu wa jina lake, na pia kwa mafaa yetu sisi na kwa mafaa ya kanisa lake lote takatifu. E Bwana, tunakuomba upokee dhabihu za kanisa lako linalofanya shangwe, na kama ulivyolifanya lifurahi sana sasa, ulijalie pia furaha ya milele. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Amina.
Bwana awe nanyi.
Awe pia nawe.
Inueni mioyo. Tumshukuru Bwana Mungu wetu.
Lakini hasa wakati huu kwa shangwe kubwa zaidi, kwa kuwa Kristu Pasaka wetu ametolewa sadaka. Kwa maana mambo ya zamani yalipokwisha haribika, yote yalitengenezwa upya, nasi tukapata kupona kabisa katika Kristu. Kwa sababu hiyo, watu wote wanaitukuza sikukuu ya Pasaka kwa furaha kubwa popote duniani. Nao malaika wote wa mbinguni wanaimba wimbo wa kutukuza wakisema bila mwisho.
Mtakatifu, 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 Bwana Mungu wa majeshi, mbingu na dunia zimejaa utukufu wako. Hosana, Hosana, juu mbinguni, Hosana, Hosana, juu mbinguni, Hosana, Hosana, juu mbinguni, Hosana, Hosana, juu mbinguni. Mbarikiwa anayekuja kwa jina lake Bwana Mungu. Mbarikiwa anayekuja kwa jina lake Bwana Mungu. Hosana, Hosana, juu mbinguni, Hosana, Hosana, juu mbinguni, Hosana, Hosana, juu mbinguni, Hosana, Hosana, juu mbinguni.
Ee Bwana, kweli u mtakatifu na chemchemi ya utakatifu wote, tunakusihi uzitakaze kwa nguvu ya Roho wako dhabihu hizi, ili ziwe kwetu mwili na damu ya Bwana wetu Yesu Kristo. Yeye alipojitoa kwa hiari yake ateswe, alitoa mkate, akakushukuru, akaumega, akawapa wafuasi wake akisema, twaeni mle wote, huu ndio mwili wangu utakaotolewa kwa ajili yenu. Vivyo hivyo, baada ya kula, akatwaa kikombe, akakushukuru tena, akawapa wafuasi wake akisema, twaeni mnywe wote, hiki ni kikombe cha damu yangu, damu ya agano jipya la milele, itakayomwagika kwa ajili yenu na kwa ajili ya wengi kwa maondoleo ya dhambi. Fanyeni hivi kwa kunikumbuka mimi. Hili ni fumbo la imani. Kristo alikufa, Kristo alifufuka, Kristo atakuja tena. Kwa hiyo, e Bwana, tunapokumbuka kufa na kufufuka kwake mwanao, tunakutolea mkate wa uzima na kikombe cha wokovu. Tunakushukuru kwa kuwa umetujalia tusimame mbele yako na kutumikia. Tunaomba kwa unyenyekevu Roho Mtakatifu atufanye tuwe jamaa moja, sisi tunaoshiriki mwili na damu ya Kristo.
E Bwana, ulikumbuke kanisa lako popote duniani, utukamilishe katika upendo, sisi pamoja na Baba Mtakatifu wetu Francisco na askofu wetu John na watumishi wako wote.
Umkumbuke mtumishi wako Paul Mwangi uliyemwita kwako kutoka dunia hii, kwa kuwa alishiriki kifo cha Kristo kwa ubatizo, umjalie ashiriki pia ufufuko wake. Wakumbuke pia ndugu zetu waliofariki dunia wakiwa na tumaini la ufufuko. Wakumbuke na marehemu wote, wapokee kwenye nuru ya uso wako. Tunakuomba utuhurumie sisi sote, ili tustahili kushiriki uzima wa milele na kusifu na kutukuza Pamoja na Maria Bikira mwenye heri, mama wa Mungu, Yosefu mumewe, mitume wenye heri, Mtakatifu Monica na watakatifu wote waliokupendeza tangu kale. Tunaomba hayo kwa njia ya mwanao Yesu Kristo.
Kwa njia yake, pamoja naye na ndani yake, wewe Mungu Baba Mwenyezi, katika umoja wa Roho Mtakatifu, unapata heshima na utukufu wote daima na milele. Amina. Ndugu wapendwa, katika sala hii ya Baba yetu uliye mbinguni, vile tumesikia mahubiri mema, Mungu atufungue macho, tuangalie mbele, turudi nyumbani Yerusalemu, na tusamehe kwa mambo ambayo tulifanya ambayo haikumpendeza, na tushike mkono tumwambie Yesu akae nasi siku zote. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuopoe maovuni. Amina. Ee Bwana, tunakuomba utuopoe katika maovu yote, utujalie kwa wema amani maishani mwetu, utuepushe daima na dhambi kwa huruma yako, tusifadhaishwe na jambo lolote, tungojee kwa matumaini kurudi kwake mkombozi wetu Yesu Kristo. Kwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele. Ee Bwana Yesu Kristo, uliyewaambia mitume wako, na wachieni amani na wapeni amani yangu, usizitazame dhambi zetu, ila tu imani ya kanisa lako. Ulijalia amani na umoja kama yalivyo mapenzi yako, unaishi na kutawala daima na milele.
Amina.
Amani ya Bwana yetu Yesu Kristo mfufuka iwe daima nanyi.
Iwe pia nawe.
Kondoo wa Mungu aondoaye dhambi za dunia,
Utuhurumie. Mwana-kondoo wa Mungu aondoaye dhambi za dunia, utuhurumie. Mwana-kondoo, Mwana wa Baba, utuhurumie. Mwana-kondoo, Mwana wa Baba, utuhurumie. Mwana-kondoo wa Mungu aondoaye dhambi za dunia, utupe amani. Mwana-kondoo wa Mungu aondoaye dhambi za dunia, utupe amani. Mwana-kondoo, Mwana wa Baba, utupe amani. Mwana-kondoo, Mwana wa Baba, utupe amani.
Ndugu wapendwa, huyu ndiye mwana kondoo wa Mungu aondoaye dhambi za dunia. Heri yao walioalikwa kwenye karamu ya Bwana. Ee Bwana, sistahili uingie kwangu, lakini sema neno moja tu na roho yangu itapona.
Mwili wake Bwana Yesu ni chakula, damu yake Bwana Yesu ndicho kinywaji. Tujongeni mezani, mezani mwa Bwana. Tujongeni mezani, mezani mwa Bwana, ili tukaonje utamu wa mbingu, ili tukaonje utamu wa mbingu. Aulaye mwili wake ana uzima, ainywaye damu yake ataburudishwa. Tujongeni mezani, mezani mwa Bwana. Tujongeni mezani, mezani mwa Bwana, ili tukaonje utamu wa mbingu, ili tukaonje utamu wa mbingu. Hima hima twende wote tupokee, ili tupate uzima wa roho zetu. Tujongeni mezani, mezani mwa Bwana. Tujongeni mezani, mezani mwa Bwana, ili tukaonje utamu wa mbingu, ili tukaonje utamu wa mbingu.
Wafuasi walimtambua Bwana Yesu katika kuumega mkate. Tuombe. Ee Bwana, tunakuomba utuangalie kwa wema sisi taifa lako, utujalie tufufuke na miili mitukufu, sisi ambao umependa kutufanya wapya wa mafumbo haya ya milele. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Amina.
Asante sana Baba Paroko kwa hilo tafakari nzuri. Mambo matatu hayo. Kristo anaendelea kutufuata hata kama sisi tunaelekea Emau, tunatoroka mambo magumu ya Yerusalemu. Mungu azidi kutuongoza na pia funguke macho na tumkaribishe Yesu akae nasi. Asante Father Ben kwa tafakari hilo. Pili, asante Father Felix kwa matayarisho mazuri kwa kuchapisha kitabu cha nyimbo na kutusaidia kutayarisha liturujia hii. Asante Father Felix. Asante pia Father Godfrey ambao leo amekuwa akiimba alto katika kwaya yetu. Asante sana. Sasa hatujui nani alikuwa anaimba bass. Asante. Asante sana Nyaga, fundi wa mitambo. Na pia asante Joseph ambaye jana alikuwa hapa, kwa nasikia wakifanya practice, kwaya practice ya watu wawili. Asante sana Jose na pia pianist. Mungu atubariki. Wacha tufurahi tulipomuona Bwana kama hawa wanafunzi wa Yesu. Asante Wakristo, kae salama. Mungu awalinde, Mungu awabariki. Kama unacho Bwana leta. Tuko na watu wengi hapa, hata ukiona mtu jinsi anavyoingia katika gate unaweza toa machozi. Watu wamelala njaa, watu wamejikuna. Hatulazimishi mtu, lakini ndugu yangu, Mungu kama alikujalia vile Father alivyosema, kioto cha ndege haiwezi kaangusha mti. Hiyo kidogo kidogo mnaleta, tusaidie watu ambao hawana chakula hata sasa. Asanteni kwa wale ambao mnafanya kazi hiyo vizuri. Mungu awaonekanie, na vikapu ambavyo mnatoa zisipunguke hata kidogo, iwe kama kikapu cha ule mama mjane aliyemkaribisha Elijah na unga yake haikukwisha mpaka wakati wa njaa ulipokwisha. Mungu awaneemeshe. Bwana awe nanyi. Awabariki Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Nendeni na amani. Tutaimba stanza hii.
Shangwe kwa Bwana Yesu ndiye mweza wetu. Imbeni haleluya, haleluya, imbeni shangwe kwa Bwana Yesu ndiye